Sita anasema hivi: kwa ajili ya hayo miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Bwana asifiwe sana. Nimesema hivi, kwa nini wachungaji siku hizi hatuhubiri injili ya kweli, injili ya kuwaonyesha watu habari ya uzima wa milele? Kwa nini? Yalimkuta Yesu. Hebu sema yalimkuta Yesu. Siku ya kwanza alikuwa na wanafunzi 5,000. Elfu ngapi? Jangwani pale 5,000. Akawalisha mkate. Sawa? Wale 5,000 wakaenda kuwahubiria wenzao. Tuwashumu, kila mmoja alimhubiria mwenzake. Walikuja wangapi? 10,000. Unanielewa? Mahubiri yale yale ya mkate, yale yale ya mkate, yale yale ya kupokea baraka, mahubiri yasiyokemea dhambi. Si mnaona mimi ninavyokemea dhambi hapa? Kemea dhambi kabisa, acha dhambi, acha uovu kwa nguvu zote. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sikiliza nikwambie, sio kwamba watu wote wanapenda dhambi. Wengine dhambi hawapendi. Hata nyinyi hapa washirika wengine hampendi dhambi. Hebu mshangilieni Bwana kwa makofi. Hata nyinyi hapa washirika wengine dhambi hampendi, si ndio? Kwa hiyo mimi dhambi nitakemea. Wapo wasiopenda dhambi wataungana na mimi, watakuja tu kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Yesu akabadilisha mahubiri, akaanza kusema mimi ndio chakula cha uzima. Leo hakuna mikate, viporo vyote kule vimeshaisha. Leo hakuna mkate, mimi ndio chakula cha uzima. Watu wanaanza kumshangaa, huyu mtoto wa Mariamu na huyu Yusufu anaanza kusema wewe mkate, neno gumu hii. Watu wanaanza kurudi nyuma. Biblia inasema hivi, miongoni mwa wale wanafunzi wote wakarudi nyuma, wakaacha ulokole. Hamjui kumbe watu 10,000 wameacha ulokole. Waliobaki walibaki wanaitwa thenashara. Thenashara wangapi? 12. Yuda yuko mkiani mkiani kule. Yuda ndo wa 12 kule, yuko mguu ndani mguu nje, lakini anaitwa thenashara. 66 anasema ndipo akawaambia wale thenashara, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Nibaki peke yangu hapa hivi? Kwani nikibaki peke yangu na msifu na wasifu ninyi na msifu Mungu? Yesu ni wangu, wangu, uzima wangu, wangu, uzima wa milele. Wenu wangu mimi. Kwani kuna shida gani? Yesu ni wangu, wangu, uzima wangu. Kwani ni wa kwenu pamoja na nyinyi? Hey. Yesu anawauliza, na nyinyi mnataka kuondoka niendelee kumsifu Baba? Baba ni wangu, wangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anawaambia, anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ninayosema ni roho tena ni uzima. Wakabaki 12. Yale majamaa yote kwenda kutafuta mikate sokoni. Akawauliza wanafunzi, anasema mnaona niliwaambiaje? Hawa walikuwa wanataka mikate, sio neno. Hawataki. Sikiliza nikuambie, ukija hapa kanisani tafuta njia ya uzima wa milele. Fata njia ya uzima wa milele. Mali zipo, zinapatikana mashambani. Fuga ng'ombe, fuga nguku, fuga mbuzi, fuga wewe, fuga nguruwe. Mali zinapatikana kanisani. Wanadamu bwana. Kanisani kunapatikana mali.
Kanisani ni nyumba ya ibada. Tukitoka ibada tunaenda kufanya kazi. Bwana asifiwe. Hakuna kipato bila nadharia, yaani bila kufanya kazi hakuna kula wewe. Kanisani kuna nguruwe huko? Kanisani kuna mazizi ya ng'ombe huko? Mwaka mmoja nilimsikia Magufuli anasema serikali haina shamba, nasubiri mahindi kutoka serikalini. Dar es Salaam kule makao makuu yaje mahindi Dodoma. Dar es Salaam kuna shamba, wangapi wamefika Dar es Salaam? Dar es Salaam kuna shamba. Haya, kanisani huku kuna zizi la nguruwe huko? Ah. Jamani, kanisani kuna ng'ombe huko? Kuna hela? Hela ziko mashambani kule, tukafuge ng'ombe, tufungue maduka. Hapa ukija uje kutafuta uzima wa milele, njia ya kufika mbinguni hapa.
Amina.
Njoo kanisani na jambo moja, jambo moja natafuta. Yule mwanasheria akampigia magoti Yesu akasema, nifanye jambo gani jema nipate kuurithi uzima wa milele? Ndio maswali ya kuulizana humu kanisani. Ukishatoka kila mmoja anafungua duka lake, anaenda kufungulia ng'ombe, anaenda kufanya biashara ya nini, anayefanya biashara, anayefanya hivi, kila mmoja anaenda kwenye kazi yake. Hela zipo tu wewe, hela zipo, na hasa wavivu ndio wazururaji. Mtumishi wa Bwana, nibariki na mimi nibarikiwe. Ubarikiwe umelegea hivyo, ubarikiwe nini kwanza? Akuongezee nywele. Wavivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Lakini majamaa yenye nguvu yanayojua kufanya kazi hayahangaiki wewe kutafuta baraka. Hela zipo zinatafutwa, zipo.
Amen.
Hela zimeandikwa Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Simbazi zile wanazo tu watu, kuja uzitafutie kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukija huku tunakuelekeza njia ya kufika mbinguni, njia ya kumfikia Yesu. Tunakuelekeza, acha dhambi, usiache zikaukie kapuni, usiache zikaukie kapuni. Endelea kuyatupa mambegu. Mbegu ni dhambi, mbegu ni dhambi, tupa dhambi, mbegu ni dhambi, acha dhambi, mbegu ni dhambi. Ukitupa zile siku zilikikauka hilo kapu haka. Wewe mtakatifu, shangilie Bwana kwa makofi.